Lakini wacha kidogo nipate usingizi hapa, halafu tutajua mambo mengine.
Twende ndani ukalale au unalala hapa hapa?
Wacha nilale hapa hapa.
Haya.
Karibu mama.
Sasa mwenyewe kwa
Sawa sawa hivi. Nzuri.
haya na shati
Unajua kuchagua.
za siku hizi. Haya, tuambizane bei
Bei yake mamangu 60,000.
60,000
Ndiyo mama.
haipungui zaidi hapo.
Tena hapa mamangu nimepunguzia. Kwa sababu ungekuwa sehemu nyingine ingekuwa 100,000. Kwa hapo nimepunguzia.
60,000 basi haya ziweke.
Ziweka ila siziweke zangu hizi zinanitosha mama.
Sasa hebu kwanza, sasa za kwako vipi? Ndio, hebu inakutosha, hebu sikiza. Ndio inakutosha, hebu kwanza. Ngoja kwanza hishi. Tuweke. Basi ngoja nikwambie, hizi nguo wewe hazikutoshi. Mimi nishaziona zinakubana. Hebu kwanza tukatafute mitumba, basi twende kule kwenye mitumba tukatafute mitumba.
Hii kila siku mitumba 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 za nguo gani?
Mitumba nguo gani vipi? Kwani mitumba sio nguo? Unapata mbili, hii ni moja tu, haikutoshi. Twende mwanangu kwenye mitumba. Umesikia? Twende kakuchukulia mtumba babangu, hizo nguo ziache. Eh? Wewe
Sasa mimi nitachekwa na wenzangu nyumbani.
hakuna atakayekucheka, watajuaje kama ile ni mitumba? Alafu sasa mitumba unapata suruali mbili, mashati mawili. Hii shati moja hii utavaa Idi mosi, Idi pili utavaa nini? Lakini kule unapata nguo mbili baba. Umenielewa? Ah, basi twende zetu. Wewe usiwe na wasiwasi. Mitumba sio, kwani mitumba mwanangu sio nguo.
Haya mamangu, karibu.
Haya baba. Haya.
Karibu tena.
Sasa unalia nini? Hii nitakuchukulia ndio hii. Unaniumiza roho mabangu. Hii nitakuja kuchukulia siku nyingine. Wewe twende tu. Umesikia? Umenielewa eh? Usikasirike wala usilie mwanangu. Utapata nguo. Utapata nguo. Twende.
Asha, hebu nitie yule mama. Salamu alaikum.
Alaikum salaam mama.
Tatizo nini mama?
Tatizo huyu anataka nguo za sikukuu, lakini sasa ni kwamba mimi pesa niliyokuwa nayo haitoshi na pesa yenyewe ni ndogo, nguo bei ghali sana.
Shani, mfungie huyu mama zile nguo.
Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Sija.
Sasa zote ulikuwa hujamuona umemuona sasa hivi.
Asante. Haya.
Asante mama. Mungu akubariki mama.
Haya.
Mungu akujalie mwanangu.
Inshallah.
Asante mama.
Ah, samani mama. Kuna kiasi kidogo cha pesa hiki kitakusaidia.
Asante mama. Asante mama.
Haya, sawa.
Asante sana.
Sawa.
Mungu akuzidishie mama.
Inshallah, inshallah.
Unipe leo na kesho mama.
Inshallah.
Haya, asante.
Amina.
Baba, mimi nimependa hii.
Sasa bwana, shilingi ngapi hizi?
Hii hapo nguo 55,000 mzee.
55,000.
55.
Sasa ndugu yangu, unaweza ukanipunguzia tu kidogo eh?
Mzee, si unajua wakati wenyewe sikukuu nguo zimepanda bei, nguo nini bei mbaya sana, lakini kwa wewe nitakufanyia 50,000 tu.
Kwa 50 tupu, yani kwa hizi mbili, yani kwa hii na hii na hii.
Hamna, huyu hapa ambazo amechagua huyu hapa nitakufanyia 50,000. Alafu na hiyo hapo inabidi hii hapo nitakufanyia kama atachukua na shati yake, na hii pia nitakufanyia 50,000.
Basi Fungie.
Hamna shida.
Hii. Fungie hiyo. Sasa mwanangu sikiliza. Leo nimenunua hizi. Mungu akitujalia kesho nikienda kazini nikirudi tu nakununulia. Nakununulia wewe. Eh? Sawa mwanangu.
Mohamed, baba Mungu akimjalia naye atakununulia. Unasikia?
Nasikia eh? Hela. Acha tu hizi nguo. Eh? Nzuri lakini ndio hivyo tufanya. Kesho mimi nikirudi tu nakununulia hizi. Eh? Ah. Twende mwanangu. Matatu. Matatu. Oh.
Sawa. Karibuni. Za huko? Vizuri. Bataliki. Bataliki.
Rabe.
Mbona nguo ya mtu mmoja?
Za nini?
Change ilobaki.
Za kwako.
Utapata. Sawa mwanangu. Utajitahidi. Furahi basi. Utapata hii naweka, naongezea zingine, utapata nzuri na wewe. Sawa baba. Poleni, naona mmechoka.
Mariam mwanangu, na makusudi yangu kwambia njoo tuje tuzungumzie ndani ya gari. Sawa? Sawa dada. Na kusudio langu la kutaka mimi na wewe tuzungumze, nataka nikupe kazi. Nataka tufanye kazi pamoja.
Nitafurahi. Nishachoka maisha dadangu. Kama unaniajiri, alhamdulillah.
Sikusudii yani kukuajiri yani nikupe kazi, la. Nachokikusudia uolewe na mume wangu.
Niolewe na mumeo?
Kwani cha ajabu kitu gani? Si ni jambo la kheri hilo?
We dada, mimi niolewe na mumeo?
Kuna shida gani kwani mama?
Dada.
Kwani ajabu kitu gani? Ni jambo dogo hilo. Si ni jambo la kheri?
Unachokiongea unamaanisha ama unanitania?
Nalimaanisha na ninaongea kutoka moyoni kabisa, yani kiroho safi. Muhimu kinachotakiwa wewe sasa hivi upate stara ili usihangaike. Mimi sipendi kuona wewe wapata tabu na kufanya zile kazi ambazo wazifanya.
Dada, mimi nakataa, siwezi.
Kwa nini uwezi?
Dada, mimi siwezi bwana. Kweli.
Jisikie huru Mariam.
Nimeongea maana hii, yani si kama ninakutania au ninaongea vitu vya masahara, niko serious kabisa, sawa?
Sasa tena kina mama atanielewa kweli?
Bi mkubwa atakuelewa tu, hana neno, wala usiwe na shida naye, na mimi pia nitazungumza naye. Kwa hiyo hilo lisikupe shida kabisa. Muhimu, je, wewe uko tayari katika kuliendea swala hilo? Hilo ndio linalotakikana, kwa sababu hata nikisema nikusaidie, nikupe mipesa, nikupe nini, nikupe kitu gani, haitakusaidia kitu chochote. Lakini kama tutakuwa pamoja, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwa kila jambo. Mi hilo ndo naliona ndo la msingi zaidi kuliko vingine vyovyote unavyofikiria wewe.
Dangu umenipa mtihani mzito.
Najua nimekupa mtihani mzito, wewe nenda kakae ufikirie, lakini habari ndio hiyo. Sawa?
Basi ngoja nikazungumze kwanza na mama.
Basi wewe nenda kaongee na mama.
Safari njema.
Haya, inshallah. Baki salama na wewe.
Na wazee.
Bwana Zuberi, habari ya saizi? Ndio unakuja saizi?
Ndo nafika sasa hivi. Yaani nimetembea kwa mguu mpaka hapa ndugu yangu. Senti 5 mfukoni sina nauli.
La, si nitakusaidiaje? Maana kwa siku ya leo kazi zote shagawa kwa watu.
Sasa ndugu yangu nifanyie tahafifu ndugu yangu, japo nipate kikazi kidogo dogo ndugu yangu.
Sina namna ya kukusaidia kwa leo. Labda kidogo baada ya sikukuu.
Yaani hiyo sikukuu mimi ndo nilikuwa nataka nipate japo vijisenti vile vitatu nikaweza kuwasaidia wanangu wapate vijiguo ndugu yangu. Tafadhali ndugu yangu.
Sawa, lakini msaada huu kwa siku ya leo haipo. Wewe ndio umechelewa.
Japo hiyo sikukuu mimi nifanye kazi niende nikawape japo watoto wapate vijiguo vile vitatu ndugu yangu.
Nilivyosema ndivyo hivyo hivyo.
Umeandama mwezi tufurahidi imefika. Umeandama mwezi tufurahidi imefika. Umeandama mwezi tufurahidi imefika. Umeandama mwezi tufurahi, Idi imefika. Umeandama mwezi tufurahi, Idi imefika. Kila mtu amependeza, amevaa nguo mpya. Kila mtu amependeza, amevaa nguo mpya. Umeandama mwezi tufurahi, Idi imefika. Umeandama mwezi
Mzee vipi? Wahi huko mzee vipi? Kuna sadaka inatolewa kwa sikukuu hii. Unaona zote tuanze hesabu hizi. Wewe bunga bunga tu. Shauri yako.
Idi imefika. Kila mzazi amewanunulia watoto wake nguo nzuri. Kila mzazi amewanunulia watoto wake nguo nzuri. Kila mtu amependeza, amevaa nguo mpya. Kila mtu amependeza, amevaa nguo mpya. Umeandama mwezi, tufurahi, Idi imefika. Umeandama mwezi, tufurahi, Idi imefika. Umeandama mwezi, tufurahi, Idi imefika. Mimi masikini, juhudi nimefanya, juhudi nimefanya, lakini narudi mikono nyuma. Mimi masikini, juhudi nimefanya, lakini narudi mikono nyuma, miguu itabani, kutembea sitamani. Nitatizama vipi wanangu, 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 wanangu nyumbani nikifika.
Nimezunguka saiti zote za huko na pale ninapofanya kazi kila siku. Nimefika ananiambia bwana umechelewa kazini. Watu washapata kazi. Na ananiambia labda ipite sikukuu ndo.
Mungu wangu. Tamwambia nini mwanangu?
Sasa ukiangalia hapa, senti zenyewe mimi senti 5 sina. Na ukiangalia ni baba ndo mimi. Nihangaike ili nipate chochote, we uvae na watoto wavae. Sasa mimi nitakuwa baba gani? Mimi nitakuwa baba wa aina gani? Mke wangu, hebu fikiria nitakuwa mimi baba wa aina gani?
Mume wangu, utafanya nini? Mimi sio tatizo. Nafanyaje mmoja huyu hana nguo, Mungu wangu?
Na uzuri wa nguo wapate wote, na wewe vile vile upate.
Mungu wangu, mimi sio kitu mume wangu. Tamwambia nini jamani mwanangu? Tamwambia nini mimi? Mume wangu, tunafanya nini kuhusu watoto?
Yaani mke wangu, yule bwana nimemueleza, bwana tafadhali nifanyie tahajjud nipate japo shilingi 200 300. Ananiambia bwana haiwezekani.
Mungu saidie. Mungu saidie mimi.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Mwanangu aelewa sana, lakini katika hili mume wangu, katika hili inaniuma.
Ee Mola wangu, mbariki binti huyu kama ulivyowabariki walio watukufu kabisa miongoni mwa waja wako. Unipe uwezo wa kumsomesha Ajue dini yake, akuabudu wewe peke yake Mola wake. Mjalie katika maisha yake, awe mbali na hapa nilipoangukia mimi mama yake. Awe na kazi itakayompa riziki halali. Mjalie mume atakayekuwa na heri naye. Mjalie awe na huruma na wazazi wake.
Mariam, umekumbuka kupeleka fitri kwa ustazi?
Ngoja basi nimalize kuchagua mchele mama.
Hapana, kama ni mchele nipe mimi nichague. Wai mwanangu.
Nasikia Ustaz Fazil ndo anafuatilia. Anapokea picha. Basi ngoja nipeleke.
Aya.
Basi. Basi. Nini? Nini mama? Nini? Nini? Eh? Kijiko? Oh.
Ayubu kasema sioni ajabu, nishasikia sifa zake huyo katika vitabu vya utukufu kwenye Injili, oh, kwenye Zaburi ama kwenye Torati. Oh. Wa alaikum salam.
Nimeleta zakatul fitri, nimeambiwa ndo mtaa huu unapokea.
Umeleta nini?
Zaka.
Astaghfirullah.
Nimesikia ndo unapokea mtaa huu.
Hivi wewe dini unaichukuliaje? Hmm? Kwa pesa yako hii ya kushukashukwa, ya kupapaswa papaswa, ya kuzinizini ndio uje tuletee zakatul fitri, kwa sababu unaona si Waislamu tuna shida sana, tuna dhiki sana, au ndo tunajikosha sana. Unafikiri zaka unaweza kujikosha matatizo ambayo madhambi yako ambayo unafanya mwaka mzima?
Ustazi useme hivyo nakosea.
Labda mimi nikushauri kitu. Hiyo zaka bora uikusanye uende ukafanyie mambo yako mengine, na si hivyo ambavyo umekusudia wewe. Dini ni imani. Dini ni matendo yako. Si unanielewa? Sasa hiyo hela bora uikusanye ukafanye mambo mengine. Dini ya Mwenyezi Mungu sio dini ya mzaa. Unaposikia jana tu Firdausi watu wanasagalumba ili kufika huko. Si unanielewa vizuri? Au unafikiria Mwenyezi Mungu anaongwa kwa hizo zaka zako unazongoa katika mabao? Yaani kabisa umetoka nyumbani kwako unakuja kuleta hiyo zaka, unaletea mimi zaka hiyo. Hela ya haramu hiyo.
Ustazi. Ustazi. Samahani ustazi, mimi nilikuwa na shida. Nilipita kwa Ustazi Fadhili pale. Nimepeleka zakatul fitri ila amekataa.
Kwa nini ameikataa?
Labda kutokana na kazi yangu.
Kazi gani unafanya?
Mimi ni mwalimu wa ubao.
Kwa hiyo ulipokataliwa ulijisikiaje?
Nijisikia vibaya sana ustazi.
Kweli. Sasa ikiwa kama maana kweli kwa Muislamu kufanya kazi.